Kwa sababu unashindwa, inaweza kuwa unajua pia mtoi, mtu anaweza kuja claim mtoi ni wake na ni kuuzwa nauzwa. You know, I'm still in a dilemma. Sijui, hebu angalia, hebu look from my perspective. Nikikuja kukatana na huyu mtoto inaweza kuwa pia, na hizi ndio vitu zenye sielewi unless Pauline sets this clear, because she's the mastermind wa history yote. Huyu mtoto inaweza kuwa labda hata huyu Platinum ni mtoto na ni kuuziwa nauziwa, na anaweza kuwa ni mtoto wangu, sijui.
I can't, siwezi nikafanya hivyo, siwezi nikafanya hivyo to my own kid.
Unless
I can't do that. How comes mimi nimezaa mtoto, mimi ndio najua uchungu wa mtoto, mimi ndio najua baba ya mtoto, then from nowhere ninatokea from nowhere ati I want to sell my own kid.
Hodari Homes, Hodari Homes, grab a plot with us in Malindi Phase 6 with only 120,000 or an installment of 155,000. You only pay a deposit of 30,000. You clear the balance with a whole good 6 months.
We all do have Rumuruti Phase 2, where we are selling at only 130,000 Kenya shillings cash, installment of 155,000, deposit only 30,000. For more information, dial the number roaring down here.
Hodari Homes, tujiamini. Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Pastor Show and of course you're watching the leading channel East and Central Africa, ambao tunakuletea tu live. Mambo hapa hivi na happen tu ni live live. Hakuna kitu ya kuficha, hakuna kitu ambayo hapa hivi tunataka kuenda hivi. Kumbukeni the Gulf people, vile tu mmeona hapo hivyo kwa advert, you can get everywhere anything you want from wherever you are in Gulf. Sahi hauna kitu ya kusema oh na miss omena, oh na miss mabuyu, oh na miss Blue Band. Just dial that number hapo hivyo, kisha free delivery itakuwa inafikishwa hapo kwako kwa mlango tu, kisha unalipa and exactly things goes well. So sahi you can feel at home while you're in Gulf. First of all, we introduce ourselves ndio tuendelee for the sake of new viewers.
Kwa majina naitwa Pauline.
Wow.
Yo my guys, ahlan wa sahlan marhaba, mi naitwa Mo. Ukitaka kunicheki hapo hivyo unanicheki hapo hivyo YouTube, naitwa Mo. Unaweza taka kunipata faster, naangalia Mo hapo hivyo, Mo Pastor, like, share and subscribe. Thank you.
Wow. Asante sana. The first time you and your wife are having a candid talk. Nilimwambia hapa hivi, we are here for fights, we are here kuenjoy, lakini mostly kumbuka our key thing hapa hivi, tuko hapa hivi because of one purpose. We just want to get to know the truth. I beg kindly, this set we open up. Pauline, you have been one of the hardest rock to hit, one of the hardest rock to crack. For the first time, will you talk the truth?
Which truth? It depends.
And tafadhali, unajua, put things straight. Put things straight. Don't call her my wife, because if she's my wife, we could be living in the same house. So, let me not use an abusive language to call her my late wife. Let me say, my former wife. You get? Because we don't currently live together, we don't reside together. Hatuishi pamoja.
You called this and you said you want a candid talk with Pauline, eh? Your ex. Ama wacha tumwite tu your ex. What exactly do you want to know?
Okay. For the first time and for the longest time, for me, I'm ready to open up. Nimekubali kufungua roho yangu because Pauline, she's still in denial. Hajakubali kuniachilia. Na what I didn't know, sijui if Pauline have been collaborating with the Platinum kwa kunithreaten. Because before Platinum came on board, kabla toke, you said he was in Canada, before he came here, sijai kuwa na any threats in my entire life. I've never had threats. Sijai threateniwa na mtu. Sijai kosewa na mtu as such. Juu unajua ingekuwa ni mtu mwingine, like we didn't have anything, tungekuwa tunaulizana kitu. Lakini story inakuja hapa because we had a family, we raised a family, we had a good family back then. Sasa Pauline introduced Still introduce another man called Platinum. So what I don't know is, could she be collaborating with huyu mtu? Sijui bado anataka kunionyesha ati mtoto ni wangu, lakini maybe mtoi si wangu, like they need to kill me. I don't know. I don't know, because like I wonder why should two people fight for one soul? Roho yangu peke yangu kwani inatoshana aje? Eh? My heart has only four chambers. Eh? Has only four chambers. I don't know. I don't find the reason why you after my neck. See me, I let go. Na mtu akikubali kuacha, unajua like you, like watu wakisema ati sijui uliacha dhambi, you know, you decide uliacha and you forget about it, si ndio? So sasa mi nashindwa, why are we still talking about the same shit again? Mbona tunashinda tukiongelea story ati oh, Mo mtoi hapa? Mi nilikuwa nataka tu Pauline afanye kitu moja. For the first time I'm going to talk to her today. Irrespective of anything that has ever happened in your entire life,
Before you talk to me, more. Unajua nashtuka nashangaa unasema unaniaccuse ati nimese okay. Unaniaccuse tuko kukuthreaten. Sasa mi nawezaje collaborate na Platinum kukuthreaten? Kukuthreaten like aje?
like what I don't understand is how another man after 2 years is coming to claim mtoto ni wangu. Unajua Stano, pia hii story, wacha nikwambie kitu kingine, sometimes it becomes very difficult kwa sababu unajua sahii kama kuna watu hii wanazaliwa kwa hospitali alafu wanaibiwa, and wenye wanawaiba mtoto anaenda anauzia mtu mwingine and they claim they are their biological parents. So siwezi jua kama Platinum anasema ukweli, hata inaweza kuwa, na ndio nilikwambia ile siku akisema kuna watu wengine wananiambia aje ati I'm feeling bad for him.
So unataka kusema mi ndio niliiba mtu hiyo si ama?
Wait. Wait, wait, I'm not done. Kuna venye anasema ati I'm jealous, I envy Platinum being sijui a doctor from Canada. Mimi sina wivu, sina kinyongo yote. All of us cannot be pathologists. Kweli uongo? Sisi wote tunaweza tumia hii mic?
Hatuwezi.
Hatuwezi. Kwa hivyo ndio nashindwa aje. It raises alarm. And this is what gives me a red flag. Kwa sababu nashindwa, inaweza kuwa unajua pia mtoi, mtu anaweza kuja claim mtoi ni wake na ni kuuzwa nauzwa. I'm still in a dilemma. Sijui, hebu angalia, hebu look from my perspective. Nikikuja kukataa na huyu mtoto inaweza kuwa pia, na hizi ndio vitu zenye sielewi unless Pauline sets this clear, because she's the mastermind wa hii story yote. Huyu mtoto inaweza kuwa labda hata huyu Platinum ni mtoto na ni kuuziwa na uziwa, na anaweza kuwa ni mtoto wangu, sijui.
I can't, siwezi nikafanya hivyo, siwezi nikafanya hivyo to my own kid.
Unless
I can't do that. How comes mimi nimezaa mtoto, mimi ndio najua uchungu wa mtoto, mimi ndio najua baba ya mtoto. Then from nowhere ninatokea from nowhere ati I want to sell my own kid.
Stano, unajua this is not a new allegation.
Hebu kidogo tu.
Ishaisikika kama mtu anauanga mtoto wake. Okay, ule demu mwenyewe ana abort, huyo si mtoto wake anakuanga kiua.
Ni mtoto na wanaaboti wengi.
Haya na wenye anaua anashika tu physically like killing. Kwa hivyo huwezi sema ni kitu ijaifanyika.
Remember, remember this is Pauline. Don't compare me with other people there outside. This is Pauline. You're talking to Pauline. So address me well.
Mimi sikia, am I even bitter? Stano, am I even bitter?
I can't even exactly know, lakini tukiwa hapo tu kwanza kwa bitterness, mbona siku hizi inaonekana nahisi baridi kila wakati?
Baridi aje?
Ndio hiyo sielewi.
Hakuna baridi.
Hebu director nipea a very good close up. Unaonekana mtu ambaye anahisi kijibaridi.
Hakuna baridi yenye niko nayo.
Kama sasa nikikuangalia umejaa kijibaridi, kiuoga, sijui ni kwa nini. What exactly is happening with your life?
Okay.
Are you okay?
Yeah, I'm much okay. Hata kama na okay, kuna vitu zenye napitia because I'm not very happy. Stano, kila saa mtoto wangu akwenge akishinda tu kutajwa everywhere. I'm not happy about it, by the way. Inaniudhi. Inaniudhi kabisa, sifurahi. So hope tu nitakuja na the best solution in my life to this kid. Juu it doesn't sound well. Mtoto akishinda kutajiwa kila kila time.
Okay, Pauline, tuambie ukweli wa maneno. Kuna Platinum hapa hivi, kuna Mo, kuna Morioki, Kuna Pastor Eric, kuna Pius. Huyu Ashley ni mtoto wa nani, Pauline? Huyu Ashley ni mtoto wa nani?
Umeongelea Eric, umeongelea Mo, umeongelea Muriuki, umeongelea nani mwingine?
Pius na kuna Platnumz.
Pius na nani? Oh, na Platinum. He. Let me put this right. Kumekuwa na allegation about Muriuki. Muriuki, I told you what happened. Allegation about Pius. That was false.
Who brought the issue ya Pius?
So, oh, the nanny is the one who brought the issue ya Pius. Of which unajua nani hata si huwa simuelewi by the way. From nowhere anaweza anza from nowhere kukuwekea maneno yenye mwenyewe unashangaa zimetoka wapi. But anyway,
Lakini kuna pahali I cut you short kidogo, lakini there was a place some other time tukifanya interview, and you remember Pauline said they were doing business with Pius, and we did ask them what kind of business were they doing. Hakuna kitu ali explain.
They failed to answer.
Okay, continue.
What I said, Pius, okay, Pius tumekuanga naye church. Si story.
Lakini hiyo time haukusema church, ulisema you are doing business wewe na Pius.
Anyway, but I have nothing to do with Pius. Yeah, hakuna, no, Pius no.
100% you have nothing to do.
100% sure. Have nothing to do with Pius. So I don't want false allegation about my life. Staki. Aya, Muriuki the same. Sasa hizo staki kabisa. Let's talk here about Ashley's life.
Haya, tupe ukweli kuhusu Ashley's life. Na kuomba tu tafadhali leo Pauline. I'm begging for the sake of that child, eh? Staki tumhumiliate tena zaidi ya hapo because tumemtaja, tumemtaja, tumemtaja na atakuja kuona hizi vitu online, eh? Na I think they won't be healthy for her akiona venye alikuwa anatupatupa huku, tupatupa huku. Anakaa kama mtoto mwenyewe babake hajulikani. Na tunajua vizuri hapa hivi duniani hakuna mtu huzaliwa bila baba. Si ni kweli? Na kuomba leo for the first time, funguka kuhusu mtoto Ashley. Kindly tu tafadhali naomba.
Stano. Ashley nimewambia most of the, okay, mara mob nimekuwa nikiwaambia Ashley the father is Mo, of which is true. Mo is the one the father to Ashley. Yeah.
Na hii story ya Platinum kukuja kujitokeza inatoka wapi?
Platinum hadi amenisue, hadi amefanya nini, amenipeleka huko mahakamani. So many things is happening right now.
Lakini what I'm not able to understand is before he took you to court, unajua Stano, somebody cannot come from anywhere.
But
Mtu hawezi toka from nowhere and comes takes you to court and wants to sue you. You must be having something.
Exactly.
And what I'm asking, did you that is why I was asking, did you have something at the same, if you had a, unaona hata sahi if you're in another relationship, that won't concern me because people still move on. Na hiyo haiwezi ni hound. Lakini what I'm asking is the same time that we had the same relationship while we were living together, did you have a relationship with Platinum? Because he's claiming, and you heard him say alikuwa anatuma pesa, of which mimi si pesa alikuwa ananipatia, ni wewe alikuwa anatumia pesa. Did you have an issue? That is why he's claiming. You know, he cannot be a madman ati kusema ati nimelala na wewe na hajalala na wewe. Inaweza kuwa ni uongo.
unajua ni aje Platinum? Okay, I agree, yes, we were friends with Platinum.
What kind of, okay, to what level? To what kind of level?
I've not reached in that level of which nasema Platinum was my lover. No.
Stano, lakini sasa hapo ndio uongo huo inakujia. Juu ndio mtu kumaanisha, mtu kukuja kuclaim ati mtoto ni wake, hiyo ni kumaanisha mmelala naye ama mjalala naye.
Amefungua ama hajafungua katiba?
Ashafungua server.
Katiba amefungua hajafungua?
Ashafungua.
Ashafungua.
Yeah?
Kwa hivyo he's not a madman.
Katiba amefungua, hajafungua,
Unajua sasa
You know,
ameisoma.
mtasema amefungua kama for real mmeiona.
Unajua pia kuna kufungua na kusoma.
unajua ni kufungua na akasoma.
Wait.
You know, if the Canadian,
Eh?
Unajua hata
if Platinums angekuwa, nikuulize, kama alitoka Canada and is a madman, eh?
Amefungua akasoma na macho ine ama alisoma hivyo tu macho waziwazi? Eh?
Angelipa flight yake, angekuja afike JKIA, tena apande gari ingine tena akuje huku.
Pauline,
kuna what unajua
Tuambie tu ukweli.
unajua wacha hivyo.
Me, I'm not fighting over you. I'm not fighting over you. Tafadhali.
Pauline, wacha leo nikuambie
I'm not fighting over you.
Bana hii sasa aya
ukweli. Wewe uko na mtoto wa Ashley, si ndio? Mtoto wa Ashley akuja amejaa masukari huku. Umuulize, Ashley, umekula sukari?
Nasema hapana.
Akwambia hapana. Sasa hiyo unaiona vizuri sana imejaa huku. Mara ya pili, Ashley, umekula sukari? Akwambia hapana. Jibu yako inafaa kuwa gani? Amekula hajakula?
definitely amekula.
Exactly.
Sasa saa hii swali ni moja. Uko na sukari huku.
Ngoja, mimi niko na sukari wait.
Uko na sukari huku.
Wait. Ngoja, mimi niko na sukari gani nimejaza huku?
Nakuuliza.
Sina hii ni sukari yoyote nimejaza ya which unasema nimejaa na sukari.
Lakini naiona sukari ya platinum.
No. Platinum, ai.
Nikikuangalia hivi uko na tape inajiandika platinum.
Mimi story na platinum stano.
Lakini mbona, okay, lakini mbona claim mtoto?
Wait. Ngoja.
Mbona claim mtoto and is not mad?
Unajua?
Wewe nikuulize Pauline, kwa miaka yote yenye umeishi hapa duniani, ni wapi ushaona mwanaume akiclaim mtoto akijua vizuri huyu mtoto si wake?
Hajaonja.
Hata si hivyo, nani anaweza taka kulea mtoto wa wenyewe if ako sawa?
Hajui. Watu wanakubali kulea.
Unajua kuna wale hu adopt.
Hata si kuadopt. Unazoa dem akiwa na mtoi na amekuambia ukweli.
Mwezi nisingizia kitu yenye.
You either kubali ama ukatae. Ukikubali, you take that kid as your own.
Mwezi nisingizia kitu yenye sijafanya.
Lakini unajua hii situation ni tofauti na hiyo.
Sasa
Hiyo anamwambianga okay, ni sawa, nitaoa, nitachukua ng'ombe na kamba yake, si ndio?
na ndama yake.
Sasa ile situation ya tunaongea ni ndama si yake, lakini
Na mbona anataka kuchukua ndama peke yake? Mbona anataka kuchukua ndama peke yake na kuna mama hiyo ndama?
sijui ndama ndio yake. Ndama ndio yake.
Ndama ndio yake na mama hiyo ndama.
Mama
Stano, nilikuuliza aje? Unajua kitu moja ufai kuelewa. Kitu moja na acha nikukumbusha kitu kingine nilikwambia. Once you buy a car, there is wear and tear. Kitu ina lose value ni nini? The driver or the car?
Niweka.
The car is what, hiyo ndio ina wear and tear. So mimi, wewe ni mtu mzima, you independent, you can fight for your own life. Me, I'm fighting for someone who don't know their right. Mimi nataka, I've told you, I want to grow a person, an adult mwenye ako na kitambulisho, amesoma.
Why are you fighting for this person? Why are you fighting for this person mwenye ulishamkataa? So ulishakataa Ashley. In the first place ulikuwa ushakataa Ashley. Remember?
Nilisema, Stano, what I said.
Yeah. Ulikuwa ushakataa.
Na, and quote and quote, nilisema, there's no way I denied. Nilisema, I'm not going to be responsible as of now because I don't know the whole truth. And before maji ichemuke, kabla maziwa imwagike, Platinum akatokea. Umeelewa? Tukekelea maziwa kabla iboil, kabla iboil, Platinum akatokea.
Nilikataa ufanye DNA.
Wouldn't, if it was for you, couldn't you hold back? Ufikirie hii ni nini?
I'm asking this for the last time. Ashley ni mtoto wa nani? Platinum, Mo, Pastor Eric, Pius, Muriuki, any other business, mtoto Ashley ni wa nani?
Si nimekwambia usiingize hao.
AOB pia, mtoto Ashley ni wa nani?
Mio Stano siwezi, hata siwezi ongea sasa. Unajua hiyo jibu nimejibu for so long. Mi hata siwezi ongea in front of this person, unaona? Juu inaniudhi, mi nimechoka. Mtu alishakataa mtoto. Alishakataa mtoto wake.
You know,
Stano, kama historia ingefika hapa, kama angefanya hivyo,
Tena
ngoja kidogo, Pauline is kidnapping and running away with my question. I don't know why you are kidnapping and running away with my question. The question is very simple. Ashley ni mtoto wa nani?
Ashley ni mtoto wa Mungu.
and why is a man apande ndege aland JKIA aclaim mtoto ni wake? You know, if either mnataka kwenda kutoa mtoto kafara, she's on sale, mnamuuza, you abducting her.
Unajua unajua in the first place, Mo, mimi na wewe we have nothing to talk about. If for the first time uliniambia vizuri sana you are not going to talk to me, And you don't want Ashley. Hutaki hata kumshughulikia. Why are you talking to me like that?
Unajua Stano, hii story yote ilikujia wapi? Kama Pauline hangekuwa na tabia mbaya. Eh? If she didn't have those awkward behaviors, angekuwa wapi sahi?
Wacha tabia mbaya gani?
Angekuwa wapi?
Ngojeni kidogo. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Kumbukeni watu wa Gulf, pita hatua hapo introduction, utaona mazuri tu. You can feel at home where you are away. Eh? Of course, this video is proudly sponsored by those products ambao ziko huko. Una feel tu vizuri tu ukiwa tu ukifeel tu uko tu home ukiwa away. Watu wa Gulf sahii hamuna kigugumizi. Platinum anakuja, yuko around leo. Pauline, hauna kitu ya kuhepa, lazima utatuambia ukweli, ni lazima leo.